E bana, hiyo ni ngoma mpya ya mwanetu anaitwa D Nasse au vibana. Kama nilivyokuambia kwamba leo tutakuwa na kikao na mzee mzima D Nasse, anawakilisha vizuri sana nyanda za juu kusini na tumemdaka. D Nasse,
Naam.
mambo vipi?
Niaje, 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 niaje mzee.
E bana, fresh sana ndugu yangu. Mda huu unazungumza uko wapi?
Eh bana, sasa niko zangu Green City, niko Mbeya hapa.
Uko Mbeya. Kwanza hongera mzee kwa hii ananitamani audio fulani nzuri tamu.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Nashukuru sana, nashukuru kwa support, nashukuru mashabiki zangu, nashukuru kila mtu yeyote ambaye ana participate, anafanya D Nasse aendelee kufanya vizuri tu.
Mimi nimeielewa ngoma kwa sababu nilitazama video, japo kwenye video nimeona D Nasse ameanza amekuwa kama jambazi hivi, baadaye amekuja kutoboa, anazungumzwa kwenye media.
Yeah.
Nataka kwa wale ambao hawajaona video tupatie story kidogo kuhusiana na hii ngoma mzee wangu.
Video hii inamzungumzia mwanaume au mwanamke ambaye alikuwa na maisha ya chini, alikuwa anajitahidi kujitafuta huku na huku ili kuhakikisha siku moja anafika sehemu fulani, lakini kwenye kutafuta kwake kuna kitu ambacho kinaitwa mapenzi katikati.
Ndio.
Yale mapenzi ndio yamekuwa tatizo sasa, anamfanya mtu anakuwa na nini, kuna baadhi ya vitu anavikosa kwa sababu ya mapenzi, kwa sababu mapenzi yamechukua nafasi kubwa sana kwenye hii dunia, na kwenye dunia pia kuna utafutaji kuweza kukidhi mahitaji ya kawaida. So at the same time tunakutana na changamoto tunapokuwa tunatafuta maisha, basi tunakutana na ishu ya mapenzi pia inakuwa inatutatiza.
Hivi ina maana kuna watu wametumbukia kwenye wimbi la ujambazi kwa sababu ya mapenzi eh?
Iko hivyo kwa sababu sasa hivi pesa imechukua nafasi kubwa sana kwenye hii dunia, tofauti na mara ya kwanza.
Mm.
Mara ya kwanza, unajua mapenzi, mtu ulikuwa na uwezo wa kuongea naye, aidha ni mwanamke akakupenda the way jinsi ulivyo, umeona, asiongee masuala. Sasa hivi ukiwa na mwanamke atataka apendeze, afanye nini. Kwa pesa imejikuta imekuwa imechukua nafasi kubwa sana katika mahusiano yetu ya mapenzi na kila sehemu, karibu kila sehemu. Sasa hivi hata ili upate kazi at the same time lazima utumie pesa pia.
Okay. Ngoma imefanyika wapi D Nasse?
Ngoma hii nadhani nilianza kuifanyia Dar es Salaam kwa Mr. T-Touch pale, lakini nilikuja nimeimalizia mdogo wangu anaitwa Kila Sound, tukaumaliza kila
Wewe jamaa yuko Mbeya na naona kila ngoma za D Nasse kama lazima ahusike pia.
ya kuna Kila Sound, kuna J Wells, ni maproducer wangu official. Hata kama nimefanya ngoma wapi lazima wawapitie pale.
Na unamtaja Mr. T-Touch ni miongoni kati ya maproducer wakubwa sana kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Alafu final inakuja inafanywa na wanao ambao nadhani hata hawajafika kwenye nusu ya jina la T-Touch. Ilikuwa ni nini hapo ambacho wewe ulikuwa umekilenga au ulikiona?
Au cha kwanza kabisa mimi huwa naangalia, naamini msanii, naamini producer ambaye hajakuwa vizuri anakuwa na hasira tofauti na producer mkubwa. Nishai kufanya mimi kazi na Mocco Genius, nilifanya kazi na Mocco Genius kazi moja, alifanya producer wa kawaida dogo tu wa mtaani, nikamtumia afanye mastering Mocco Genius. Kitu alichokifanya hakikuwa kile nilichokuwa nakifikiria mimi kwenye akili yangu, na ngoma ilikuja na sound tofauti kabisa. Nilichokuja kufuatilia baadaye nikagundua kwamba yule pale anakuwa amebase na watu fulani, yaani yuko tayari kufanya kazi ya maybe labda niseme kazi yake aisimamie kwa nguvu. Mimi anateki hivi, yani anateki hivi baadhi ya wasanii ambao ni wadogo, unaelewa? Kwa hawezi kuifanya kazi kwa ubora zaidi kuliko kama akikutana maybe na ile Mitego au na msanii yoyote ambaye yuko kwenye industry au anafanya vizuri.
Mm.
Kwa sisi tunajitafuta, ndio maana mimi binafsi huwa siwashauri wasanii ambao bado hawajajipata vizuri kwenda kufanya kazi na producer wakubwa, kwa sababu atafanya kazi vile anavyojisikia yeye, tofauti na ukikutana na mtu mwenye hasira mwenzio, wote mnatamani kutoka, mnatamani kuyafikia mafanikio. Kitu mara nyingi huwa kinazalisha kitu kikubwa. Na hata ukifuatilia background ya star wote ambao tunawajua duniani wametoka na producer wao, ndio maana inakuwa rahisi kupenetrate. Lakini kusikia msanii mdogo amekiki kupitia na producer mkubwa inatokea, lakini ni mara chache sana kuliko msanii mdogo na producer mdogo akitoka pamoja, inakuwa rahisi sana kutoka.
Nimewahi kuzungumza na msanii mmoja akanambia changamoto kubwa pia imekuwa kwa watangazaji. Kuna sehemu nyingine unaweza ukapeleka ngoma akauliza nani huyu, ukisema producer ambaye hafahamiki wanasema da, ngoma kali hii ngoma, angefanya Stukizi, angefanya Touch au angefanya mtu fulani huenda ingekuwa kubwa zaidi. Unakuta support pia kuna baadhi ya media hampati kwa sababu ya kutumia maproducer wachanga. Kwako ushakutana na hicho kitu?
Hapana, mimi nadhani namshukuru Mwenyezi Mungu amenipa kibali kikubwa ambacho sehemu yoyote nikifika kazi yangu ikionekana inakuwa na power kubwa sana. So yeye kwa sababu anaamini hivyo, na ilikuwa zamani, sio sasa hivi. Sasa hivi dunia kijiji bwana. Ngoma inafanyika sehemu yoyote ile pale. Sasa hivi watu wanafanya ngoma wakiwa kwenye ndege, wakiwa kwenye, yani wakiwa sehemu tofauti tofauti, na ngoma zinatoka na zinahiti vizuri. Sasa hivi dunia ishakuwa kijiji sana. Lakini ni imani yake yeye the way inapompelekea. Lakini mimi binafsi ninachoamini, akifanya kazi msanii maybe labda ni mkubwa wakati, hata juzi Kontawa yule producer siwahi kumsikia amefanya dunia imesimama, Tanzania imesimama kwa muda kadhaa, kila mtu anataka kusikia.
Yeah.
Pale palikuwa na msanii mpya na producer mpya, ndio maana kimetokea kile pale. Lakini leo hii producer ambaye ashafanya makubwa kwenye hii industry hawezi akafanya kazi na underground na akaelimisha dunia kwa muda. Inatokea ni mara chache sana, lakini ukimkuta msanii mpya, producer mpya, lazima watengeneze kitu kwenye nani. Ndio maana hata Diamond tunamuona akitoka na Bob Junior, yani hivyo hivyo kina Alikiba walitoka na kina KJT, japokuwa kina KJT walikuwa wameshaendaenda, yani iko hivyo kwenye miliki. Fuatilia industry yote iko hivyo.
Hivi una amapiano ngapi mpaka saizi?
Binafsi mimi sio mpenzi wa mapiano,
Nimeuliza hivyo
sio msanii wa mapiano.
nitaka nifahamu kwa nini wewe hujataka kufocus na haya mamiziki ambayo wanasema trending music ama bubblegum music.
Ndio. Kwa mimi binafsi naiangalia nafasi yangu na the way natamani nataka kuwa. Sijafikia muda huo wa kufanya muziki kama sasa hivi nianze kuambia nafanya muziki biashara, bado sijafikia. Kwa hiyo natakiwa nifanye muziki ambao nikimpelekea mtu yoyote aweze kusikiliza, lakini pia aone tofauti. Na kingine ambacho naweza nikawaambia wasanii ni kwamba hii sio time ya kwanza kufanya amapiano kama bado hujajipata. Amapiano ni kufanya kama umejipata, kwa sababu mimi naamini kabisa kwa wanaofanya amapiano targeti zao ni kuingia kwenye masoko ya amapiano yalikotoka huko, sio hapa hapa washamaliza. Ndio maana anaweza akafanya amapiano target yake inakuwa nje. Sasa wewe bado nyumbani hujajulikana, unafanyaje amapiano ambayo itakutoa nje? Kwa ndio maana mimi hapa kwenye muziki wangu kutu kitu kinaitwa amapiano, najitahidi kufanya kitu ambacho akikisikia Mtanzania mwenzangu, mtu wa hali ya chini, mwananyanda za juu kusini, yeyote aweze kuvutiwa, hata kama atasikiliza mara moja, lakini abaki aseme this guy yuko vizuri. Sio nifanye tu ili niridhishe kwa sababu ni muziki kwenye mainstream, mimi sio msanii wa mainstream. Nafanya kitu ambacho nahisi nikipeleka sehemu kitaleta matokeo na kitaleta matunda.
Bana, poa poa mzee wangu, nilitaka nipate kitu kutoka hapo kwa sababu nimeona ni mtu fulani ambaye una focus na mziki wako na njia zako ambazo mwenyewe nadhani umejipata pia, na hiyo nikupe hongera pia.
Nashukuru sana brother, nashukuru, lakini pia nishukuru kwa support mnayonipatia. Inawezekana ndio maana kila kunapokucha naendelea kufanya vizuri.
Video kali tumetoa credit tu kwa maproducer. Video ni nani?
Video amefanya Posha Banta. Posha Banta ni director mzuri sana, yuko Clean City, lakini nadhani amehusika baadhi ya video kubwa kubwa, amefanya video na Linux, amefanya video na Diamond pia, kuna kipindi alikuja kushuti Mbeya, alihusika pia naye. So ni director mzuri ambaye anakuja vizuri, amefanya makubwa mengi sana kwa ukanda wa nyanda za juu kusini. Nadhani hata siku ikitokea wanapiga nanilii masuala wakisema wazungumzie madirector wanaofanya vizuri, Posha Banta sidhani kama anaweza kukosa. So ni producer, ni director mzuri ambaye kuna uwezekano siku zijazo akafanya mapinduzi akasimama pia Tanzania, kwa sababu karibu ya video zangu zote kafanya yeye, na nadhani anafanya wanda pia.
Watu wanaipataje hii Ananitamani?
Ananitamani moja kwa moja, nadhani anaweza kaingia YouTube pale, kwa sababu tayari ishatoka video yake. Unaandika D Nasse, D N A S S E, Ananitamani, ni video mpya kabisa, lakini audio pia ipo kwenye audio na sehemu zote kwenye platform tofauti tofauti, ingawa kuna baadhi ya sehemu bado haijaingia kutokana na utaratibu wao pia.
Okay, basi fresh. Kama una jambo la kukamilisha na uibless ngoma kwa mashabiki zako mzee.
Oh, mimi kikubwa nawapenda sana wana Makambako, wana Njombe, wana Iringa na sehemu zote ninaposikika muda huu. Mimi nawapenda sana, Nahitaji sana support kutoka kwao kwa sababu natarajia, natamani kesho na kesho kutwa tuwe sehemu ya ajira kupitia kitu tunachokifanya. Muziki umetukutanisha, so wasisite kuendelea kutusapoti, wa request ngoma, wa share sehemu tofauti tofauti na watu tofauti tofauti ambao wanaweza pia wakatusogeza kutoka hapa tulipo na kutupeleka sehemu nyingine. Binafsi napenda, nashukuru sana Ice FM, nashukuru Gami D, nashukuru uongozi mzima wa vipindi vyote unazidi kunisupport kila kunapokucha. I believe hata leo nikikanyaga maeneo ya Makambako, ukisikia mtu anataja D Nasse, I believe sababu ya Ice FM. So binafsi nawapenda sana, nakubali na nazidi kuombea kwa Mwenyezi Mungu ili kesho na kesho kutwa na sisi sehemu ya ajira kupitia muziki.
E bana, mimi nashukuru kwa time yako mzee.
Thank you, thank you my brother.
Oh yeah, bwana mwanetu anaitwa D Nasse, ngoma yake ndio hiyo hapo inaitwa Nantamani kwenye SMS. Namuona mwamba anasema D Nasse ana hatari kweli kweli, yani hana mbambamba, kazi tunaona wenyewe. E bana, fresh haina noma kaka, umeeleweka vizuri mjengoni by Frank Kidinji kutoka pande la Changalawe Siri. E bana, pamoja sana pia mitaa hiyo hapo umesomeka vizuri. Hii ni Zero Planet, mini Gami D, Gami the Doctor, tiba ya burudani.
Walete.
Wale.